Na utaratibu tulioupanga hapa kwetu leo, mtapata fursa ya kupita mmoja mmoja mbele ya jeneza na kumwaga. Tunaamini kwa idadi hii haiwezi kutuchukua masaa mengi, lakini tutakuwa hapa hata kama tutamaliza saa 6 usiku, ili mradi kila mmoja anamaliza kiu ya kumwaga kiongozi wetu. Baada ya hapa, kwa kuwa kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo mwili wake utalala Ikulu hapa hapa Zanzibar, na kesho asubuhi mwili utaondoka kwa ndege maalum kwenda jijini Mwanza, na baada ya kesho tunatarajia mwili huu utembee kwa gari kutoka Mwanza mjini kupitia kwenye daraja kubwa lenye urefu wa kilomita 3 linalojengwa, lililobuniwa na yeye mwenyewe. Kesho atapita pale. Lakini mji unaofuata baada ya mto ule au ziwa lile ni nyumbani kwa mama au mke wa marehemu. Kwa pale mwili utasimama kwa dakika 10 ili wazee maarufu walioko pale waweze kusema neno, na pale panaitwa mji wa Busisi. Kwa hiyo mwili utasimama Busisi kwa dakika 10 ili wazee, ndugu wa mke wa marehemu ambao wako pale wataushuhudia mwili ukipita. Utafanya hivyo safari ya kuelekea Sengerema na kuendelea na safari mpaka Geita mjini na kupita na kufika kwenye mji mkubwa wa Katoro, na hatimaye tunaanza kuingia kwenye jimbo ambalo Mheshimiwa Rais ameliongoza kwa zaidi ya miaka 20 la Chato linaloanzia mji wa Bwanga na hatimaye tukafike mjini Chato. Na nasema haya, nirudie tu kwa kukupa pole Mheshimiwa Rais kwa kuondokewa na kiongozi huyu. Mimi najua historia yako wewe mwenyewe na yeye. Mmefanya kazi kwa miaka mingi, mmeweza kushirikiana katika mambo mengi, na mimi sisiti kusema mmekuwa kwenye kinyang'anyiro kwa pamoja mwaka 2020 mkigombea nafasi ya urais. Kwa hiyo marehemu ana historia ndefu kwako. Inawezekana pia kwenye hotuba yako unaweza ukadokeza namna ambavyo unamfahamu, namna ambavyo umefanya naye kazi, ili uweze kutosheleza hisia zako za kumwaga kwako leo hii.